Moja kati ya habari ambao mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka walikuwa wanatamani sana kuisikia baada ya kuonekana Simba Sports wamesajili wachezaji wapya wa kigeni, nataka kufahamu kwa sababu idadi ilikuwa imezidi, wanafikia zaidi ya 12 ambao kisheria wanaruhusiwa kusajiliwa. Wataka kufahamu hatima ya wachezaji ambao waliokuwepo, hatima yao ni wanaachwa au vipi? Jana meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, wakati wanaondoka nchini kuelekea Misri, alieleza kwamba taarifa zao zitatolewa. Sasa ni rasmi, Simba Sports wametangaza taarifa mpya kuhusiana na kiungo Sadio Kanoute aka Putin. Simba Sports ni rasmi wamempa mkono wa kwaheri Sadio Kanoute. Kuelekea msimu mpya wa mashindano ya mwaka 2024-25 hatakuwa na kiungo mkabaji Sadio Kanoute katika kikosi chetu. Kanoute alijiunga nasi msimu wa mwaka 2021-22 kutoka klabu ya Al Ahly Benghazi ya Libya kwa mkataba wa miaka 3 ambayo tumekuwa na uhusiano mzuri baina yetu. Mkataba wa Kanoute umemalizika rasmi na baada ya mazungumzo ya pande mbili tumekubaliana kutokuwa pamoja kwa msimu ujao. Kanoute ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakijitoa katika muda wote wa mchezo na kuhakikisha anasaidia timu kupata ushindi. Simba inathamini mchango mkubwa aliotoa Kanoute katika kipindi chote cha miaka 3 tulichodumu naye na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya kikosi chetu. Mwisho wa kunukuu. Kwa maamuzi aliyofanya Simba Sports ya kumuondoa Sadio Kanoute na kumsajili Okejepha, unadhani maamuzi sahihi au engeendelea na Sadio Kanoute kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshazoea mazingira Tanzania na kuizoea kikosi chao? Hapa ni Ayo TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma, mwendo producer wangu ni Edwin ZA. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.